Hello guys, mambo vipi? Karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Na video ya siku ya leo nimeandika maswali ambayo huwa naulizwa mara kwa mara, ni vyema nikajibu hapa YouTube kutoa ufafanuzi kidogo. Na kama utakuwa na swali lako, tafadhali niulize sehemu ya comment, najibu maswali pia kupitia comment, na kama itakuwa swali linalohitaji video nitatengeneza kwa ajili yako guys, okay?
Na kama unahitaji zaidi video za maswali na majibu, nijibu maswali yote kupitia videos, hakikisha una like video hii ili unaweze kujua ni video gani mnazihitaji zaidi. Unapoamka asubuhi na kufanya mazoezi, mara nyingi siku nzima utakuwa mchangamfu na mwenye nguvu nyingi, na inasaidia zaidi kwa watu ambao wanahitaji kupunguza uzito. Lakini tafiti za kisayansi pia zimeonyesha kuwa watu wanaofanya mazoezi jioni wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kujenga misuli mingi. Lakini pamoja na hivyo, hicho sio kisingizio. Ukiwa na nafasi muda wowote unaweza ukafanya mazoezi. Unaweza ukafanya mazoezi wakati wa asubuhi au wakati wa mchana au wakati wa jioni, na bado ukaendelea kupata matokeo mazuri kwa kufanya mazoezi. Inachukua siku 7 kuanza kuona matokeo ya kupunguza uzito, na hii inatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Kupunguza uzito inategemea aina ya mwili wa mhusika, chakula ambacho anakula, mazoezi ambayo anayafanya, umri wake na vitu vingine vingi. Unaweza ukapunguza kuanzia kilogramu 1 hadi kilogramu 3. Na ukipunguza kilogramu 3, hakikisha una uzito mkubwa kuanzia kilogramu 100 na kuendelea, kwa sababu hivyo ndivyo inavyoshauriwa kiafya. Zingatia kupunguza uzito kuanzia kilogramu 1 hadi 2 kama una uzito chini ya kilogramu 90. Hii itakusaidia kuimarisha afya na wala si kudhoofisha afya. Kutumia muda kupunguza uzito itategemea uzito wako ni kilogramu ngapi na unapunguza kilogramu ngapi. Mwili unahitaji muda wa kupumzika, lakini pia kufanya mazoezi kila siku inategemea na aina ya mazoezi ambayo unayafanya. Kama ni zoezi la kutembea tu basi hamna ubaya, unaweza ukafanya zoezi la kutembea kila siku na ukawa upo sawa. Lakini kama unafanya mazoezi magumu, hakikisha una siku za kupumzika, walau fanya mazoezi siku 5 hadi 6 kwa wiki, ndivyo ambavyo inashauriwa. Hiyo siku moja au siku mbili za kupumzika katika wiki zitakusaidia katika kuweka mwili wako vizuri zaidi. Kuanzia wiki ya 6 hadi ya 8 utaanza kuona mabadiliko. Inategemea na ufuatiliaji wako wa mazoezi, vyakula ambavyo unakula na ni wapi umeanzia. Na wiki ya 12 utaona mabadiliko zaidi ambayo yanaonekana kwa wengi. Na utakuwa umepata faida nyingi sana za kufanya mazoezi, sio kutengeneza tu shepu. Lakini pia nikukumbushe kwamba inaweza kukuchukua mwaka hadi miaka 2 kupata mwonekano ambao unautaka. Kuwa mvumilivu, usiwe na haraka, fanya vitu sahihi na matokeo yatakuja yenyewe. Ndiyo, ukiacha kufanya mazoezi kwa kiasi kikubwa, makalio ambayo umeyapata kupitia mazoezi yatapungua. Hivyo jitahidi hata baada ya kupata kile ambacho unakitaka uendelee kufanya mazoezi walau mara 2 kwa wiki na umaintain vyakula vile ambavyo unatakiwa kula katika kukuza makalio. Hivyo hivyo utakula katika kumaintain makalio yasipungue. Kupata six packs inategemea na kiasi cha mafuta ambayo tayari unaanza nayo.
Kitu kizuri ambacho unatakiwa kukifanya ni kufikiria kupunguza 1% hadi 2% ya mafuta ulionayo kwa mwezi. Hii itakusaidia kupata matokeo au kufikia pale ambapo unataka kufikia kwa wakati kulingana na pale ambapo unaanzia. Kiukweli inaweza ikachukua miezi 3 hadi miaka 2 kupata six packs kulingana na mwili wako. Hii ni tofauti kwa kila mtu. Kwa hiyo fikiria kwanza kupunguza mafuta 1% hadi 2 kila mwezi. Kitaalamu unashauriwa uwe na angalau masaa 24 hadi masaa 48 ya kupumzisha msuli ambao umeufanyia zoezi. Mfano, kwa upande wa wanawake, unapofanya mazoezi ya makalio leo, basi jitahidi kesho usifanye zoezi la makalio, ufanye zoezi la sehemu nyingine ya mwili ili makalio hayo yaweze kupata muda wa kukua. Na kwa upande wa wanaume, siku kwa mfano uliofanya mazoezi ya mkono wa mbele na kifua, hakikisha siku inayofuatia haufanyi tena zoezi la mkono wa mbele na kifua, unafanya zoezi la msuli mwingine wa mwili ili sehemu ambayo umeifanyia mazoezi jana ipate muda wa kupumzika na kukua. Utavuna unachokipanda. Kama umedoji mazoezi siku 3 mfululizo, kuna uwezekano ukaendelea kudoji zaidi ya hizo siku 3. Hakikisha pale unapokuwa haujisikii kufanya mazoezi, jilazimishe, jikaze, ufanye mazoezi kwa sababu yatakupa matokeo mazuri na utapata faida kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo umeipata ya kupumzika siku 3 mfululizo kama sio ndani ya ratiba au sio siku za mapumziko. Mpangilio mzuri wa chakula ni ule ambao una vyakula kutoka kila kundi la chakula, ikiwa ina maana kwamba unapata virutubisho vyote kutoka katika kundi la protini, kundi la wanga nzuri, mafuta mazuri, vitamins na madini. Huo ndo mpangilio mzuri wa vyakula. Na hakikisha unapohitaji kupunguza uzito, usijinyime sana kiasi cha kukosa virutubisho muhimu ambavyo mwili wako unahitaji. Unatakiwa uzingatie makundi yote ya chakula kwa nyakati zote ambazo unafuatilia mpangilio wako wa chakula.